Habari zenu wapendwa, na karibuni tena katika channel yetu. Na leo tutakuwa na mapishi ya sambusa aina tofauti zenye crunch. Bonyeza subscribe ili tusonge mbele na mapishi yetu mazuri. Kwanza tia mafuta kwenye chuma cha mikate, ingiza vitunguu maji vilivyokatwa vipande vidogo vidogo. Tia pilipili boga unazozipenda. Mimi nimetumia pilipili boga za manjano. Weka nyama ya kusaga na uichanganye. Tia vitunguu saumu kidogo na ukoroge. Tia pilipili manga, uzile, tanduri na chumvi ili nyama iwe tamu zaidi na kumnyongesha mlaji. Na utaendelea kukoroga. Tutaandaa chombo chengine jikoni na tutaanza na mafuta ya kupikia. Kisha tutaweka vitunguu maji na kuweka pilipili mboga zetu. Ila sasa tutatia kuku waliochambuliwa kwenye upishi wetu na tukoroge ili wapate kuchanganyika vizuri. Pia tutaweka tanduri ya kuku pamoja na vitunguu saumu, pilipili manga, uzile, pia tena tanduri. Tutakoroga na kuweka chumvi kidogo. Vitoweo vyetu vipo tayari, na huu ni unga sambusa. Jinsi ya kuutengeneza tayari tumeuelezea kwenye video yetu iliyopita, na hizi mbatata zilizokatwa katwa. Na huu ni unga, tutautia maji kidogo na kukoroga. Tunaukunja unga pembe tatu. Na hapa tunaweka nyama. Kisha tutaukunja kama hivi. Hakikisha zije pembe tatu. Na nchani tunapaka unga kufungia sambusa kama hivi. Endelea kama hivi. Kisha funga.
Na za mbatata vile vile tunakunja na kuweka mbatata kama tulivyofanya zilizopita, na uzifunge kama hivi. Naona zinavyokuja vizuri, zimependeza sana. Tuchukue unga wa cornflour na crunch au hata unga wa mikate na uchanganye. Tia pilipili manga kwenye yai na ulikoroge. Tia sambusa zako kwenye mayai na uzipake, ikishaweka kwenye unga wa crunch. Zieneze unga wa crunch na uzigeuze geuze kama hivi. Sasa zichome sambusa kwenye mafuta ya moto na uzigeuze geuze mpaka zipige rangi kama hivi. Na sambusa zitakuwa zimeiva, tutazepua. Na sambusa zipo tayari kwa kuliwa. Usisahau kubonyeza subscribe ili kutupa support yako. Asanteni sana na enjoy sambusa. Bon appetit!